Sema akatusikia somo nilisema kinazungumza kesho iliyo nzuri au kesho iliyo njema. Kesho iliyo njema au kesho iliyo nzuri. Na nilianza kusema kesho iliyo nzuri inatengenezwa kwa uaminifu. Umekosa uaminifu, unaiua kesho yako. Umekosa utii, unaiua kesho yako. Na ndio maana kesho iliyo njema lazima ujue, namba moja, inatengenezwa kwa uaminifu. Namba mbili, inatengenezwa kwa upendo. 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 Namba tatu, inatengenezwa kwa utii. Unaweza ukawa mwaminifu lakini sio mtii, unafanya kwa kujisikia. Utii. Kesho iliyo njema inatengenezwa kwa uaminifu, kwa upendo na kwa utii. Kama ndani yako hakuna utii, kama ndani yako hakuna uaminifu, unaiua kesho yako. Na nisema kuna watu wameziroga kesho yao, kesho zao wenyewe, wala hakuna mchawi katikati yao. Sasa maandiko yanasema hapana uganga wala uchawi juu ya Israeli au juu ya Yakobo. Na ametoa mamlaka kwa wanaomwamini ya kuwa usije ukamwacha mchawi akaishi. Maanake wana mamlaka juu ya wachawi, wana mamlaka juu ya waovu. Na ndio maana sasa kuna watu wameua kesho zao wenyewe wakitegemea kupata kilicho hai kwenye hizo kesho kwa tabia zao. Na ndio maana lazima uwe makini na tabia yako na mtazamo wa kwako ulio nao unakupatia nafasi ya kesho yako kuwa hai au kuwa mfu, kesho yako kukuheshimisha au kukubomoa. Kwa sababu kuna watu leo wanateseka kwa sababu ya jana za babu zao, kwa sababu ya jana ya mama yake, kwa sababu ya jana ya babu yake, kwa sababu ya jana ya baba yake. Akitaka kupenya mahali anasema huyo ndo mtoto wa yule mchawi, huyo ndo mtoto wa yule mwizi, huyo ndo mtoto wa yule mzinzi. Waliua kesho yako kabla haujaifikia. Na ndio maana kwenye hizo siku unazoishi ziko taarifa mbaya ambazo hazikupatii mema, ziko taarifa mbaya zinazoua mema yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana tabia yako leo ni tabia inayotengeneza kesho yako au inayoua majibu yako ya kesho. Kwa sababu tabia ulio nayo leo, wanaweza ukafika kesho yako wanakwambia, yule ndio aliyetuongopea mwaka jana. Kwa hiyo hastahili hiki, hastahili kupewa hiki, hastahili kuaminiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kumbuka kwenye somo tulilotoka nilikwambia tabia yako ndio maisha yako. Tabia yako ndio inaweza kutengeneza maisha yako au kuiharibu. Sasa unapoitafuta kesho iliyo njema, kesho iliyo njema haitengenezwi kwa nafasi ya fikra za kumkomesha mtu au kumuumiza mwingine. Kesho iliyo njema inatengenezwa kwa namna ambayo ni njema. Kesho iliyo nzuri inaandaliwa kwa tabia njema. Bwana Yesu asifiwe. Tabia yako kama mbaya inaiua kesho yako. Na ndio maana kesho yako inaweza isikuheshimishe. Na ndio maana nilikwambia kuna watu wana maisha wanayoishi leo na kesho jua utawakuta nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama anaweza kukutisha leo, angalia mfumo wa tabia yake. Bwana Yesu asifiwe.